Ni mwendelezo wa taarifa mbalimbali ambazo zinaendelea kukufikia popote pale ambapo unakwepo. Ishu ya Andrew Vincent Dante kwa kipindi sasa ilikuwa imenyamaziwa ama ilikuwa haijazungumziwa kabisa, na sasa kuna taarifa mpya ambayo tumeipokea hapa na nitakufahamisha kuhusiana na namna ambavyo mambo yanakwenda. Sasa huenda rasmi Young Africans wakaachana na Andrew Vincent Dante kwa mujibu wa taarifa ambazo ninazo ama taarifa kama ambavyo zimeweza kuthibitishwa pia na mwanasheria wa Andrew Vincent Dante. Utayafahamu yote haya kwa ukaribu zaidi, jiunge kwa kusubscribe, na baada ya hapo taarifa na ripoti zetu mbalimbali basi zitakuwa zinakufikia popote pale ambapo utakuwepo. Kazi yetu ni moja tu, kuweza kuhakikisha kwamba hupitwi ama taarifa hazikupiti zile ambazo zinakuwa zimetufikia ama zile ambazo zinakuwa zimetokea kwa hapa nyumbani, bila kusahau nje ya mipaka ya Tanzania. Mkaribishe na rafiki yako pia, na mwambie Voice Kitaa TV ndo sehemu pekee ya kuweza kufahamu vyote. Mimi niko tayari kabisa, na asante kwa wewe ambaye umeichagua na unaiamini bado unaifuatilia Voice Kitaa TV. Andrew Vincent Dante ni miongoni mwa majina kwa miezi miwili nyuma iliyopita, basi nafikiri yalikuwa yanatajwa sana kwenye vinywa vya baadhi ya watu ambao wanafuatilia masuala ya kisoka kwa hapa nyumbani nchini Tanzania, lakini pia mashabiki pamoja na wapenzi wa Young Africans kwa yale ambayo yalitokea. Ni miongoni mwa wachezaji ambao msimu uliomalizika, anazungumzia 2018 2019, alikuwa ni miongoni mwa wachezaji muhimu sana kwenye kikosi cha kwanza cha Young Africans, lakini pia ni miongoni mwa wachezaji ambao walicheza michezo mingi sana na walitengeneza pattern ama chemistry ambayo ilikuwa ni nzuri sana kwenye safu ya ulinzi kwenye msimu uliopita, na ndiyo ambayo iliiwezesha Young Africans kuweza kumaliza katika nafasi ya pili kwenye msimamo wa ligi ulipokuwa unamalizika. Baada ya hapo ligi ilivyomalizika, yakaibuka yaliyoibuka, na kubwa likawa ni kuhusiana na baadhi ya wachezaji ambao walikuwa wakiidai ama walikuwa wanasema kwamba wanaidai klabu hiyo ya Jangwani baada ya kipindi kirefu ambacho walikuwa hawajalipwa pesa zao kwa maana ya mishahara pamoja na pesa nyingine ambazo wanazidai ama wanadai kupitia kwenye klabu hiyo, lakini pia zikiwemo pesa za usajili ambazo zilikuwa zinatajwa kwamba kuna baadhi ya watu ambao walikuwa hawajalipwa pesa hizo. Miongoni mwa wachezaji ambao walitajwa sasa kwamba wanaidai klabu ya soka ya Young Africans ni pamoja na jina la Andrew Vincent Dante ambaye anatajwa kwenye orodha hiyo, lakini pia alikuwepo Jumaa Abdul Mnyamani, alikuwepo Kevin Patrick Yondani, amzungumzia Cotton. Hao baadaye walikuja wakafanya mazungumzo na uongozi wa klabu ya soka ya Young Africans na wakarejea kikosini ama wakaungana na wenzao ambao walikuwa kikosini, lakini Andrew Vincent Dante yeye hakuungana na wenzake kuweza kujiunga na kikosi ambacho kilikuwa sasa kimeweka kambi kwa kujiandaa na msimu mpya ambao ulikuwa umeanza, nazungumzia 2019 2020. Hata Young Africans walipoweka kambi pale mkoani Morogoro, Andrew Vincent hakuweza kujiunga wala kufika kambini, na ndipo zikatoka taarifa za kwamba ili aweze kulipwa pesa zake ama ili Young Africans na uongozi kwa ujumla uweze kumlipa pesa zake, basi wakamwomba Andrew Vincent aweze kujiunga na wenzake, yani kwa maana kwamba ajiunge kwa kujitumikia kikosi hicho ili aweze kumlipa pesa zake. Sasa inaonekana jambo hilo ama hawakuweza kufikia mwafaka kuhusiana na yeye kuweza kurejea kikosini ama kuweza kujiunga na wenzake ambao walikuwa wakitumikia kikosi hicho, japokuwa taarifa ambazo zilitolewa kwa uongozi wa Young Africans na kusema kwamba si Dante peke yake ambaye alikuwa anadai pesa zake, wapo wachezaji wengi ambao mpaka sasa hivi bado hawajalipwa pesa zao, na uongozi ukasema kwamba wanawalipa pesa zao kidogo kidogo, lakini walichomwomba ni kwamba Arejee kikosini kama ambavyo alifanya Kevin Patrick Yondani, Cotton baada ya kufanyika mazungumzo, lakini pia Juma Abdul Mnyamani walikubali kuweza kujiunga na kikosi, na mpaka sasa hivi ambavyo nazungumza wapo kikosini wanaendelea na makamuzi kama kawaida. Kwa hiyo baada ya hapo sasa taarifa za Andrew Vincent Dante zikaachwa kuweza kuzungumziwa ama tuliacha kuzizungumzia kwa muda na tukapisha vitu vingine pia viweze kuendelea, ama tuliachia nafasi vitu vingine kwa sababu kuna mambo mengi ambayo yanafanyika ama kuna mambo mengi pia ya kufanya. Kwa hiyo tukaachana na issue ya Andrew Vincent Dante na tukasubiria sasa kama kutakuwa na taarifa nyingine ambayo itatolewa, na imetoka sasa taarifa nyingine kuhusiana na Andrew Vincent Dante. Unafahamu ni dirisha dogo la usajili ambalo litafunguliwa siku za hivi karibuni na kutoa nafasi ama fursa kwa kila timu kuweza kuangalia namna ambavyo wanaweza kufanya, aidha kuweza kuongeza baadhi ya wachezaji kwenye kikosi chao kulingana na nafasi, lakini pia kulingana na mahitaji ya mwalimu kadri ambavyo atakuwa anahitaji, lakini pia kuweza kuwaachia baadhi ya wachezaji pengine kuweza kutafuta nafasi kwenye kikosi kingine, ama kuweza kutafuta nafasi kuweza kuchezea timu nyingine, ama kwenda hata nje, kwa maana kwamba kuna wengine wanaweza wakapata shavu kwa wakati huu na wakaondoka wakaenda kucheza soka la kulipwa pengine barani Ulaya ama nje ya Tanzania. Vyote hivyo ni kwenye dirisha dogo la usajili ambalo litafunguliwa. Miongoni mwa majina ambayo yanatajwa kuondoka ama wataachana naye ni pamoja na jina la Andrew Vincent Dante, ambaye kuna uwezekano mkubwa beki huyo wa Yanga akaondoka ndani ya kikosi hicho cha Jangwani kutokana na kutokuwa na maelewano na mabosi wa klabu hiyo kwa muda sasa tokea mambo ambapo yalikuwa yameanza. Kutokuelewana kwa Young Africans na Dante kumetokana na madai ya fedha za mchezaji huyo ambazo zinadaiwa kwamba ni zaidi ya shilingi milioni 45 za Kitanzania ambazo zilimfanya aweze kugoma kucheza tangu mwanzoni mwa msimu huu ulipokuwa umeanza. Dante aligoma kuichezea Young Africans akishinikiza alipwe kwanza fedha zake, na kuelekea mwishoni mwa msimu huu kuna uwezekano akasajiliwa na ni timu nyingine, sababu mkataba wake pia utakuwa unamalizika na klabu ya soka ya Young Africans. Taarifa zilizopo zinasema kwamba endapo Yanga wakimlipa fedha hizo, anaweza akaanza mazungumzo na timu nyingine kwa ajili ya kwenda kutumikia baada ya kutokuwa na furaha na mabosi wa Jangwani na kwa namna walivyoshindwa kuweza kumlipa stahiki hizo ama kuweza kumlipa pesa zake mpaka sasa hivi. Lakini pia ikumbukwe Dante kabla hajatua kwenye kikosi cha Young Africans, nikukumbushe alikuwa kwenye kikosi ambacho ni cha Mtibwa Sugar, yes, kutokea pale mkoani Morogoro ndiko ambako alitokea na baadaye alijiunga na kikosi cha Young Africans ambacho sasa hivi ndo mambo kama ambavyo nimekufahamisha yanaendelea kuhusiana na Andrew Vincent Dante. Kwa hiyo mkataba wake unaenda kukoma mwishoni mwa msimu huu na atakuwa huru sasa kuweza kufanya mazungumzo na timu nyingine, na huenda ya Andrew Vincent Dante yakawa kama yale ya Beno Kakolanya, kama ambavyo aliondoka Jangwani mchezaji huru ama aliondoka mchezaji ambaye Young Africans haijafaidika na chochote kutokea kwake. Pengine tukashuhudia pia kwa Andrew Vincent ama kwa baadhi ya wachezaji pia ambao bado wapo kikosini Young Africans. Sasa kulingana na hili ambalo linaendelea ama haya ambayo yanaendelea kumhusu Andrew Vincent Dante, Alfred Mtawa ambaye ni mwanasheria wa beki huyo, namzungumzia Andrew Vincent, amesema kwamba hatma ya swala la mteja wake litamalizwa na shirikisho la mpira wa miguu hapa nchini, izungumzia TFF, baada ya pande hizo mbili kushindwa kufikia mwafaka wa hicho ambacho kinaendelea. Na Dante kama ambavyo nimeshakufahamisha amekuwa nje ya kikosi hicho tangu kuanza kwa msimu huu, hajashiriki wala hajacheza mchezo wowote ambao umehusisha klabu yake Jangwani, na ameendelea kukaa ama Ameendelea kuwepo nyumbani kwake nafikiri, na imeelezwa kwamba awali TFF ilitoa muda kwa Young Africans na Dante kuweza kukutana kuweza kumaliza sintofahamu iliyopo. Uongozi wa Young Africans ambao ulieleza kwamba tayari umemlipa mchezaji huyo kwa ama ulieleza kwamba utamlipa mchezaji huyo kwa awamu, jambo ambalo yeye Dante hakuwa tayari kuweza kukubaliana na uamuzi huo. Mtawa amesema kuwa muda waliokuwa wamepewa na TFF kujadiliana umemalizika bila mwafaka kufikiwa, hivyo wameiachia TFF kufanya uamuzi juu ya swala hilo. Huenda TFF ikatumia utaratibu wa kukata mapato ya Young Africans katika michezo yake ili kuweza kufidia deni la beki huyo kisiki kutokea kwenye klabu ya soka ya Young Africans. Na hivi karibuni uongozi wa Yanga ulieleza kuwa kushangazwa na Dante kuendelea kudai mishahara licha ya kuwa msimu huu hajajiunga na timu. Upo uwezekano mkubwa wa Yanga kuweza kuvunja mkataba wake na kumruhusu kujiunga na timu nyingine kwenye dirisha dogo la usajili. Kwa hiyo hayo ni mambo ambayo yanaendelea kumhusu Andrew Vincent Dante, na nimepata updates hapa leo, nikaona pia naweza kukufahamisha kwa kipindi kidogo kilichopita na mambo ambavyo yamekwenda. Kwa hiyo umeweza kufahamu kwamba TFF swala lishafikishwa, lakini pia majadiliano ama mazungumzo kati ya Andrew Vincent Dante kama ambavyo iliwahi kufanyika siku za nyuma, na uongozi ukamtaka kwamba aweze kurejea kikosini, lakini pia watamlipa kwa awamu, kitu ambacho Andrew Vincent Dante hakuweza kuafikiana nacho. Tusubirie tuweze kuona mwisho wa jambo hili utakuwaje. Andika maoni yako, alafu nitayapitia na nitayafanyia kazi kadri ambavyo utakuwa umeweza kuniandikia. Kwa miongoni mwa watu ambao watakuwa wanafikiwa na taarifa hizi na ripoti zetu mbalimbali kwa urahisi zaidi, jiunge kwa kusubscribe.